Mchezo wa African Football League umemalizika nchini Misri jijini Cairo kwa Simba Sport Club na Al Ahly kutoshana nguvu kwa goli 1-1, huku Simba Sport Club wakitolewa kikanuni, kwani nyumbani Simba Sport Club waliruhusu goli nyingi na ugenini kutoka kwa sare ya 1-1. Ikumbukwe mchezo wa awali uliopigwa Dar es Salaam katika uwanja wa Lupaso, yaani Benjamin Mkapa, Simba Sport Club waliruhusu suluhu dhidi ya wajukuu hawa wa Farao kwa goli 2-2 na ugenini wakaenda kuruhusu suluhu ya 1-1. Hivyo basi Simba wanatolewa kikanuni, kwani wao nyumbani wameruhusu bao nyingi zaidi ya Al Ahly. Ukweli ni kwamba Simba wameonyesha umwamba kwelikweli, hasa kipindi cha kwanza na hasa tu baada ya kujipatia goli la kuongoza kupitia kwa kichwa cha Kanuti, krosi ikitoka kwa beki ya kulia Shomari Kapombe. Simba Sport Club wameonyesha umwamba kwelikweli, kwani mbungi imetembea, hakukuwa cha Mwarabu, hakukuwa cha ugenini wala nini, mpira umetembea, lakini tu sheria zilizopo katika soka ndizo zilizowaondoa Simba Sport Club. Mchongo so hapo, mchongo ni nini? Kama ilivyozoeleka hapa Tanzania bana, leo mtani wake Simba, hapa namzungumzia Dar es Salaam Young Africa, katuma salamu za pole kwa mtani wake, huku akimwambia ni hali ya kawaida, hata sisi katika kombe la shirikisho fainali tulinyimwa kombe kutokana na ishu ya sheria. Ni katika ukurasa rasmi wa Simba Sport Club wa Instagram, mnyama ameandika tumetoka kwenye AFL, yani African Football League, kutokana na goli la ugenini, akaweka hashtag wenye nchi, huku Mwananchi yeye akareply. Hapa namzungumzia Dar es Salaam Young Africa, ni ndani ya sekunde 4 tu Mwananchi akawa amemjibu pole sana mtani, hata sisi tulikosa ubingwa wa Afrika kwa kanuni hiyo hiyo. Hii hapa kitu imekuwa ni kigeni sana katika klabu zetu za Tanzania, tulizoea pale kila mmoja hakimwombea njaa mwenzake, lakini hapa kitu kimekuwa tofauti, na huu ndo ukomavu mkubwa ambao watu wengi walikuwa wakitamani klabu hizi hapa za Dar es Salaam hususan Kariakoo ziwe na mshikamano wa namna hii hapa, maana kwa nafasi ya upekee ndizo klabu pekee zinazoiwakilisha Tanzania vyema katika ligi mbalimbali za Afrika. Hapa nazungumzia kwa upande wa African Super League, upande wa shirikisho, klabu bingwa barani Afrika. Dar es Salaam Young Africa pamoja na Simba Sport Club vimekuwa ni vilabu pendwa kwa hivi sasa, kwani vimekuwa vikitoa mchango mkubwa sana na upinzani mkubwa sana katika soka timu kutoka nje. Ikumbukwe Dar es Salaam Young Africa walifika fainali ya shirikisho na kutolewa kikanuni hivyo hivyo, waliruhusu suluhu ya goli 2 na kule ugenini wakaenda kutoa suluhu ya goli 1-1. Issue ni nini? Issue ni hiki ambacho Dar es Salaam Young Africa walichokifanya, ingawa watu wengine wamejaribu kutoa komenti zao kwamba je, ingekuwa ni Dar es Salaam Young Africa kapoteza, je, Simba ingeweza kumpa pole ya namna hiyo hapo? Huku tukijua bana mambo yanabadilika, tuachane na mambo ya uzamani, twende na mambo ya kisasa. Vitu vinabadilika sana. Kitu alichofanya watu wa Dar es Salaam Young Africa ni kitu ambacho kisoka ndo kinachotakiwa kuigwa. Hawa si maadui, bali ni watu tu ambao wanaleta ile pale hali ya amsha katika soka. Ni heshima sana kwa vilabu vya Tanzania vinavyotuwakilisha vyema, na hii hapa iwe picha pia kwa mashindano mengine yanayoendelea. Ni zaili shaili unaambiwa hapo nyuma, hivi vilabu vishawahi kuazimana mpaka wachezaji. Ni hali tu ambayo mambo yaliingiliana hapa katikati, ndo kukawa na sintofahamu za hapa na pale. Niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike. Asante.